Bana, habari gani? Kama kawaida, pale tulipoishia ndipo tunapoanzia. Na leo tunakuonesha treni za kisasa ambazo zinapita chini kwa chini. Kama unavyoona asubuhi hii watu bado hawajajaa. Of course ni siku ya Jumapili, weekend safi kabisa. Bwana, hizi treni zina features nyingi sana. Unaona kama hapa kuna sehemu ya kuchaji simu Type C pamoja na USB ya kawaida, lakini mbali na hapo ina digital map ambayo iko hapo, ramani ya kisasa kabisa inakuonesha vituo vyote ambapo treni inakwenda na ilikotoka, ikiwa sambamba na muda inayotumia. Ukiachana na hivyo, kuna matangazo ambayo yanapita kwenye hizi screen hapa kama hii hapa, lakini hapa pia kuna ramani ya mji wa Moscow ambayo inaonyesha treni popote zinapopita. Kama wewe ni mtaalamu unaweza ukaja ukasoma hapa kujua unapoenda. Lakini pia ngoja nitafute hapa, kuna ramani fulani hivi unaweza ukaklik ukaangalia unakoenda. Ya, hii hapa nimeipata. Hii hapa bwana, unaweza kliki hapa ukazoom ukaangalia unapotoka na unakoenda. Kwa hiyo mambo ni mubashara kabisa. Pia nipate siti hapa.
Станция «Динамо». Переход на станцию Петровский парк.
Bwana, hivyo ndo inavyokuaga, inasema ikiwa imefika kwenye kituo kingine na kutaarifu kabisa kwamba kituo tulichofika ni kinaitwa kituo fulani, na ikiwa inaondoka inakwambia kituo kinachofuata ni kituo gani. Kwa hiyo kama haujui lugha ya Kirusi, vituo vimeandikwa pia kwa lugha ya Kiingereza.
Осторожно, двери закрываются. Следующая станция «Аэропорт».
Kwa hiyo wewe cha msingi ni kujua ni wapi unapokwenda, ujue jina la kituo unapokwenda.
Будьте вежливы, уступайте места инвалидам, пожилым людям, пассажирам с детьми и беременным женщинам.
Kwa mambo ni super kabisa kama unavyoona kwa mbali kule watu wameanza kupanda panda hivyo. Bana, ndo hivyo bwana. Bila kusahau nikukumbushe tu kwamba hii ni Maisha ya Urusi na inaletwa kwenu mubashara kabisa ikiwa inakuonesha vitu ambavyo hautaweza kuvipata sehemu yoyote ile. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawaombeni tu hapo mnisapoti. Kama ni mara yako ya kwanza kuona video yangu, kwamba usubscribe hapo, alafu mimi nitakuletea maujanja mengi sana kutoka pande hizi hapa za Urusi.